Tunaomba hata si ndani, hata hapa. Si mtupatie huko chini tu, muende tu chini.
Leo tumepatikana na hilo janga ambalo ni my sister, dadangu mkubwa ameua watoto wake. Hatujajua kiini chake ni nini, lakini ni kitu ambayo imetushtua sana, sababu hatukuwa tumegundua ama tumekuwa na dalili ya shida yoyote. Hata jana hakukuwa na shida yoyote, so hatujui shida ni nini, na wacha tu tuseme ya Mungu tu imetendeka. Alaze hawa watoto mahali pema peponi, na Mungu akikubali tutapatikana siku nyingine. Tulikuwa tunafanya na yeye kazi, lakini sasa tulikuwa tumesimama kidogo sababu ya hili janga la corona. Sasa kwa kama miezi 3.5 hatujakuwa kwa kazi. Yeah. Tumekuwa tukifunza na yeye. Kuna program tuko nayo ya vijana, huwa tunafunzia hapa kwa kanisa ya Catholic, ambapo huwa tunafunza vijana, halafu tukishawafunza tunawashikanisha na waajiri, wanapewa kazi. Sasa yeye amekuwa akifanya kazi hapa kwa Catholic hapo mahali tuko na center yetu.
Na hizo siku mmekuwa na hakukuwa naonyesha shida zozote?
Hakuja kuwa na shida yoyote, maybe tuseme tu labda janga kidogo kidogo, ile matatizo iko sahi. Najua hali ni gumu ya uchumi, lakini ni shida tu kidogo kidogo, sio shida kubwa. Alikuwa amepost kwa family WhatsApp group, alikuwa ametutumia picha za watoto. Kwanza nikashangaa ametuma picha kwa nini, halafu akasema tuombee watoto wake maana amewaua. So hatukujua kiini ni nini, lakini tutajua tu sababu tu ako within.
Na hiyo wakati mmeongea na yeye?
Tumeongea na yeye. Lakini hakuwa amenielezea vizuri, sasa akaniambia nikuje, nikikuja nikifungua nyumba nitajua ni nini. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeona kwa group, ndio ni maana nikasema niende nikuje na polisi. Ndio tukakuja na polisi na tukahakikisha ni kweli alikuwa amewaua.
Na nafikiria mambo kama haya ni mambo ya kutatanisha sana, kwa sababu tunashtuka sana mambo kama haya yanatendekaje, kwa sababu nafikiria pia tuko na shida. Inafaa sisi kama community, sisi kama jamii pia tukuwe tunaongeleshana. Mama kama huyu labda alikosa mtu wa kumuongelesha, alikosa labda mtu wa kuongea naye, na ndio maana mambo kama haya yanatokea.
So si kama majirani tungeomba kama tungekuwa ile ya mambo ya nyumba kumi iwekwe vizuri, yenye kama mtu ako na shida anaweza ongea na mwenzake ili tuweze kujua shida ni nini, kwa sababu mama kama huyu saizi hatujui shida ilikuwa nini. Hakuna mwenye anaweza simama aeleze mama kama huyu shida yake haswa kufanya kitendo kama hii ilikuwa ni nini haswa.